Kiswahili.
Naam, DUG TV1, ripota wake Dr. Juma Jamali nikiripoti hapa kutoka Bukavu. Tuna mgeni wetu hapa, nitamuomba ajitambulishe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Yasin Kapongo Mukoko, mmoja miongoni mwa mashehe wa mji wa Bukavu.
Naam, shukrani sana shehe kwa utambulisho. Swali la kwanza, nini ambacho unaweza kuwa umeisikia katika mkutano huu wa leo ambao umeandaa na wazee wa jimbo la Kivu Kusini hapa Bukavu?
Naam, kwa machache ambayo mimi nimechukua ama nimetoa katika hichi kikao cha leo, wazee huwa wana huzuni ya vitu viwili. Huzuni ya kitu cha kwanza ni umoja wa Waislamu wote wa Sud Kivu kutokana na utofauti ambao unapatikana kwa viongozi, na kitu cha pili ambacho wazee wana huzuni nacho ni hiyo kutokosekana kwa maendeleo, kwa sababu wakati jamii inagawanyika kutokana na viongozi tofauti, maendeleo katika mujtama ama katika community ya Kiislamu inakuwa kama inazimika.
Naam, ni Dr. Juma Jamali, ripota wa DUG TV1 nikiripoti kutoka Bukavu. Tuna mgeni wetu hapa, nitamuomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Kasimu Idi, niko membre effectif wa Communauté Islamique mu République ya Démocratique du Congo.
Naam, swali la kwanza ambalo nitakalo kuuliza mheshimiwa mwalimu mgeni wetu katika siku ya leo ni kitu gani ambacho uliweza kuchukua kwa mtazamo wako kunako mkutano huu wa leo ambao uliagizwa na baraza la wazee Sud Kivu?
Tunashukuru sana kwa ulizo lako bwana journaliste. Communauté Islamique en République Démocratique du Congo ilikuwa officiellement invitée na baraza la wazee, na kwa malengo ambayo ilikuwa ambayo kaneva ambayo ilikuwa na wazee ilikuwa ni kusema amani na usalama katika Uislamu. Na kwa hiyo tunashukuru baraza la wazee kwa sababu maneno ambayo yalisemeka mle ndani ya baraza na ilikuwa ni kwa faida ya Waislamu na Uislamu. Na kwa hiyo kitu ambacho tunatire kia muhimu katika hiyo baraza ambayo inafanyika leo ni kusema Waislamu wakuwe kitu kimoja. Ni jambo limoja la muhimu sana ambalo Mwenyezi Mungu katulazimisha na mtume wake.
Mimi ni Mama Hawa Mutua, niko présidente wa bamama musulmane Kadutu na tena niko chef de quartier Nyamugo Kadutu, manake soko yote mimi niko naisimamia.
Naam, asante sana mama yetu. Suala la pili ni tunataka tujue kutoka kwako nini ambacho umechukua kunako mkutano wetu huu ambao wa leo umeitishwa na baraza la wazee la jimbo kusini ka Bukavu, nini ambacho umechukua kama vile faida?
Asante sana baba journaliste. Enye mimi nachukua mwa hii kikao, kwanza mimi na félicite sana wazee kutokana na ile kufanya ile uwito ya kutuitisha na sisi wa mama ndani ya hii baraza. Unakutana maréalisations yabo balifanya kwanza, njo mimi inanijaza kabisa, paske balijitahidi kuingia mukila mosquée juu ya kutafuta ile amani. Na ya pili ni ile banaonesha ke ebo abiko parti pris, njo yenye mimi nilikamata sana, abiko parti pris kutokana na viongozi wenye wako na jiita wako na madaraka ndani ya province yetu.
Naam, swali lingine ni nini ambacho unaweza ukaomba wazee na Waislamu kwa ujumla?
Naam, kitu kimoja inabidi tuwaunge wazee mkono, tuwape nguvu, na wazee wasiishie hapo, wafatilie kabisa, wasimame tu katika ukweli, wawe wa kweli, wawe wa haki, tumwogope Mwenyezi Mungu na Mtume, na utakapohukumu baina ya watu wawili, basi uhukumu kwa uadilifu, na hii Mwenyezi Mungu atatusaidia na atatutengenezea mambo yetu.
Na Waislamu na
Mimi naitwa kwa jina la Alua Chibola wa Mukendi.
Naam, swali la pili ni kitu gani ambacho, faida gani ambayo umeipata katika baraza ambalo wazee wameandaa leo,
Nimepata faida kubwa sana kukusanyisha viongozi na kuwasikilizisha na kujua matatizo yenye kuko ndani ya Uislamu.
na kipi ambacho unaliomba baraza la wazee Sud Kivu?
Naomba baraza ya wazee iendelee kufuatilia kujua ni kitu gani kenye kinaweza kuleta division kati ya Uislamu.
Na
Faida naiona katika baraza ya wazee, kwanza nawapongeza sana wazee wanafanya shughuli kubwa katika communauté yetu ya Waislamu. Wazee wanatumika vizuri na tunaomba waendelee. Najua kama wazee wakaendelea, Uislamu hapa Bukavu utakuwa na picha nzuri. Kwa hiyo tunawapongeza sana wazee, wafanye kazi yao, washughulike kazi yao, ni kazi nzuri sana.
Ni fundisho kwa wao vijana wanakuja sasa, kwa sababu maendeleo ya Uislamu yako katika miradi midogo midogo kama hiyo, miradi midogo midogo kama hiyo. Hata huyu mradi wa kuwaunganisha, kuwaita Waislamu waikae fasi moja, nayo ni muhimu zaidi. Lakini tuwe tunafanya kazi, tuwe tunafanya kila kitu katika sera na katika mipangilio ya kuheshimia sheria za nchi, sheria za Komiko na sheria pengine za association yao kama kweli statiwa nayo.
Mimi ninaitwa Safi, nimetokea Bagira, niko mkundi ya vijana wa jene wa Bagira.
Naam, ni kitu gani ambacho umefaidika kwacho katika baraza ambalo tumekuwa ndani leo?
Mie nafaidika kupitia kundi, naona kundi ni zamana kujua umoja viongozi, ila ninachoomba umoja katika kundi ile ya Waislamu kugawanyika ile nafurahia sana ikundi ya wazee kuleta maendeleo, kuleta umoja, na ningipendelea waendelee vile na umoja, waunge Uislamu wote fasi moja.
Zabibu Abedi.
Unaishi wapi?
Bagira.
Bagira. Naam, niambie ni kitu gani ambacho leo umefaidika kwa baraza ambalo tumesikia sote?
Bo, tulifaidika kuona maprojet za baraza ya wazee inafaa kazi sana katika mji wetu wa Bukavu.
Shekhe, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina ya Heradi Makaya.
Unatokea wapi?
Mimi natokea mji wa Shabunda.
Mji wa Shabunda. Unafanya kazi gani?
Mimi pale Shabunda, mimi ni representant wa Centre Islamique ya territoire ya Shabunda. Ndio nasimamia kazi ya Uislamu pale, na sina kazi maalum sababu naishi Manyema, mimi kituleta pale ni fikra ya kuangalia hali ya maisha. Mimi tunasimamia kwa leo kazi tunafanya ni kazi ya dini tu.
Na kitu gani ambacho unaweza kuwa umesikia umechukua katika kongamano la leo?
Katika kongamano la leo mazungumzo tunatoka kuzungumza na wazee.
Ndio, faida.
Faida mimi nasikia hapa, naona kwanza ile jambo ya muhimu yenye wazee wanazungumzia kuhusu habari ya maendeleo ya dini. Ile wanakamata programme ya kwenda nasaidia kwa mamisikiti. Matatizo yenyewe itakuwa kwa mamisikiti wanasaidia, ni jambo lingine ya muhimu sana ile. Vile vile wewe unakamata fikra namna gani Uislamu wa Msidi Kivu wanaweza kuwa pamoja.
Mimi naitwa kwa jina la Sheikh Maître Saifullah Saleh Mwamba. Niko imam Sheikh katika msikiti wa Kadutu katika mji wa Bukavu.
Naam, Shekhe, tutakuomba utuambie nini ambacho umeweza kutiria katika mkutano umeitishwa na wazee hapa leo.
Kwa kweli mkutano wa leo, kwanza tunawashukuru wazee kutokamana na jitihada zabo ambazo walizifanya pendant 2 ans, wako wanatafutisha gisi ya kuweza kuwaweka Waislamu wakuwe kitu kimoja, kuangalia gisi Waislamu wanaweza wakaacha ugomvi, wakakaa wote sehemu moja, wakakulia fasi moja. Kwa kweli walikuja kutupatia leo bilan na rapport yao general kusikana na kazi ambayo walikuwa wakifanya pendant masiku zote 2 ans. Kabisa upande wangu naona kama kazi yao ilikuwa très positif kwa sababu walijaribu kuweza kukutanana na makushe mbalimbali za Waislamu, wa mama, wa kaka, wa baba, wote walikutanana nao, na haswa haswa walikutanana pia na wabeligerant, wale watu wa Komiko, wale wa viongozi parallel wa Komiko, kuweza kuwaweka kitu kimoja, wakawauliza probleme ni nini ambayo inafanyaka wasikae kitu kimoja na Waislamu wakuwe déchirés.